Viongozi pamoja na wenyeji wa Kamagutu walighadhabishwa na mauaji ya watu wanne ambao miili yao ilipatikana imetupwa katika maeneo tofauti tofauti katika ardhi ya mafunzo ya makurutu wa jeshi mjini Eldoret. Inadaiwa wanne hao walishambuliwa na walinzi wa kibinafsi ambao huchunga mahindi walipokuwa wameenda kuokota masalio ya mahindi baada ya mavuno.
Waliuawa kwa sababu ya marokoto, yani ya mahindi yenye mashini ilikuwa imepitia. These people are hustlers. Sasa wenye walikufa ni mwenye hajaoa, mwenye alikufa ni mwenye ako na mtoto mmoja aliwacha bibi yake. Kwa hivyo serikali mlisema mtasaidia hustlers. Sasa ni kusaidia hustlers ni kuua jamani.
Kwa mujibu wa naibu kamishna wa Turbo, manusura wanne wanaendelea kupata matibabu katika hospitali tofauti tofauti mjini Eldoret, huku uchunguzi zaidi ukiendelea kufanyika.
Na pia wananchi katika wakati tumekuja hapa wamesema kwamba wanakisia kwamba kuna miili ama watu wengi wengine wako katika shamba mahali watu hiyo kitendo ilitendeka. So tumekubaliana na viongozi wa jeshi, wamesema tutengeneza search team. Tukakubaliana kwamba community watoe watu 20 the most trusted, na pia jeshi itoe askari kadhaa, na pia Kenya Police imetoa askari. So saizi tunapoongea wako shambani wakitafuta manusura ama miili.
Pigiwa simu nasikia amejeruhiwa. Sasa nikafika mahali pale nikakuta amekufa.
Sio mara ya kwanza tukio kama hili kushuhudiwa katika eneo hili. Miaka miwili iliyopita watu wanne waliuawa katika mazingira sawia katika eneo la Chebarus.
And even if it is a question of trespass, there are laws governing that. What was wrong for them to be arrested with evidence, then they can be subjected to police for prosecution.
Pengineko katika kaunti ya Lamu, mtu mmoja ameuliwa na nyumba 10 kuteketezwa baada ya washambulizi wa kundi la Al-Shabaab kuvamia vijiji vya Marafa na Poromoko.
Na kwa nini tunauliza mara nyingi, jeshi wakiondoka tu kidogo wanajulishwa na nani? Jeshi wameondoka, wanakuja kuvamia watu, na wanajua kila mtu jina lake, wanapelekwa na nani?
Duru za kuaminika zasema kuwa washambulizi hao walianza uvamizi mwendo wa saa 9 za usiku, ambapo waliteketeza nyumba kadhaa, kuchinja kuku na baadaye kukata kichwa cha mzee mmoja wa miaka 72.
Kuta ya kwamba mali yake pikipiki tatu zimeshachomwa, na kama pikipiki tatu imechomwa, mahindi yameharibiwa, vitu vingine vimeharibiwa vya dhamani, ni nini kimesalia? Hakuna.
Baadhi ya nyumba zilizochomwa ni za askari wa akiba. Gabriel Kudaka, NTV.
Na mtazamaji wa bunge kutoka eneo la Mlima Kenya wametaka kuwepo kwa umoja wa wenyeji.